Naam, kwenye maisha kuna vitu vingi sana vya kufanya ili upate wema. Karibu. Hapo zamani palikuwa na mwanamke katika jiji, jiji kubwa tu. Alikuwa hana familia yoyote anayoishi nayo. Alikuwa kila siku ni mtu mwenye hasira. Aliamua kutengeneza mkate na kuuweka kwenye dirisha lake ili yoyote atakayepita mwenye shida aweze kuchukua. Kuna siku aligundua jambo kwamba pindi anapoweka pale huwa kuna muombaji, mtu ombaomba huwa ndo anapitia mkate kila siku, akisema maneno, ukitenda baya litabaki juu yako, na kama ukitenda jema basi kuna siku litarudi katika maisha yako. Huyu mwanamke alikuwa akichukia sana kusikia yale maneno. Kwa nini yule anasema maneno juu yake na anachukua mkate wake? Siku moja aliamua kufanya kitu juu ya huyu muombaomba, yani muombaji. Aliamua kuweka sumu kwenye ule mkate ili yule muombaji yale maneno asiyasikie tena pindi atakapoongea, kwa maana akila ule mkate lazima atafariki. Lakini mwenyewe alijiuliza, nafanya nini hapa? Kipi kinachonipelekea mpaka niweke sumu kwenye mkate huu? Aliamua kuutupa jikoni na kuuchoma moto. Akaweka mkate mwingine ambao hauna sumu. Yule ombaomba kama kawaida alipita, akapita nao ule mkate. Aliongea maneno yale yale, ukitenda ubaya utabaki tu kwenye maisha yako, na ukitenda wema utarudi siku moja wema kwenye maisha yako. Yani kama tulivyokuwa kusema, what comes around, what goes around it comes around. Basi yule mwanamke alikuwa akichukizwa sana na hayo maneno, na alikuwa akifanya hayo ni kwa ajili ya dua au maombi anayoyafanya kwa mtoto wake aliyepotea. Kwa alikuwa ile anafanya ni kama mojawapo ya sadaka. Lakini licha ya sadaka, maneno ya yule mwombaji yalikuwa ni maneno yenye kumuuzi sana. Na siku zote kashafanya vya kutosha, lakini hakupata majibu. Siku moja jioni aligonga mlango. Alisikia mlango ukigongwa. Wakati anafungua alimuona ni mwanae. Alikuwa amekonda, amepungua, ngozi yake sio nzuri, kila kitu kilikuwa kiko sawa. Alimkumbatia kwa furaha huku akilia. Akamwangalia mama yake yule mtoto, akamwambia, mama, ni kama miujiza tu, niko hapa, siamini. Nilipotea mbali sana, nilikuwa nikidondoka kwa njaa. Siku moja nilizani kwamba hata nimekufa. Siku moja nilikuwa na njaa kali, alipita ombaomba, alikuwa kashika mkate, nikamuomba ule mkate. Akaniambia nichukue wote, nikala. Nilimshukuru sana. Yule mama akamwambia, hujafanya chochote juu yake? Akamwambia hapana. Akakumbuka yale maneno, ubaya unaofanya utabakia juu yako, na ukifanya zuri basi litarudi. Yule mama alishangaa na akajifunza kitu juu ya maisha, na akajua ni mwanaume gani ambaye alisababisha mtoto wake kuendelea kuishi, na akakumbuka, ingawa je, ule mkate angewekea sumu mtoto wake, angeweza kumuua mtoto wake mwenyewe. Basi binadamu, jua ya kwamba ukitenda baya litabaki juu ya maisha yako. It is matter of time. Itachukua muda gani, wakati gani, lakini amini kwamba baya litarudi kwenye maisha yako, na ukitenda jema pia basi litarudi kwenye maisha yako kama ulivyolitenda. Haijalishi litachukua muda kiasi gani, lakini usikae ukisubiri huo wema utarudi kwa uliyemtendea wema. No, tenda wema, nenda zako. Kuna siku tu na wewe utaupata huo wema. Asante sana. Tuishi kwa wema, tuishi kwa upendo. Maisha yanahitaji kusaidiana, maisha yanahitaji wivu, maisha yanahitaji chuki. Qurban Voice, karibu tena. Asante.